Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ndoa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki bado ina mgogoro mzito. Ugomvi mzito kati ya Hamisa pamoja na mume wake bado haujaweza kusuluhishwa, na siku ya leo Maimartha Jesse ameweza kuthibitisha wazi kuna kikao kizito ambacho mama yake mzazi na Hamisa Mobetto ameweza kukiitisha ili mradi tu kuwasikiliza pande zote mbili. Aziz Ki ana lipi la kusema, lakini pia Hamisa Mobetto ana lipi la kusema. Na ukiangalia hapo mwenye hoja kubwa ni Aziz Ki. Azizi anashangaa sana, ametoa mahari kubwa, ametoa ng'ombe za kutosha, amemuoa kwa heshima Hamisa, lakini Hamisa hataki kumzalia Aziz Ki, jambo ambalo limepelekea Azizi kwenda kutafuta mwanamke mwingine na kumuoa mke wa pili. Ugomvi ulianzia hapo baada tu ya Hamisa kufahamu Azizi ameoa mwanamke mwingine, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, na Azizi hoja yake kubwa ni kwamba anataka watoto na sasa hivi hatamani kabisa kuzaa nje ya ndoa. Sasa Hamisa Mobetto, kitu gani ambacho kilikuwa kinamsababisha asimzalie Aziz Ki? Ni usichana mwingi au alikuwa hataki tena kukaa nyumbani, kusema labda anamlea mtoto wake, analea mimba, mambo kama hayo. Mambo ni mengi sana. Sasa mama Hamisa bana, siku ya leo ameamua kuitisha kikao kizito kutokana na taarifa ambayo Maimartha Jesse aliweza kuianika katika peji yake ya Instagram. Mama Hamisa Mobetto amemuita Aziz Ki, lakini pia amemuita Hamisa Mobetto. Unaweza kuona wote wako hapa Tanzania lakini hawajaonana. Azizi yupo hapa Tanzania ni takribani inaenda wiki 3 sasa hivi, yuko mapumziko sasa hivi. Tunafahamu michezo ya kombe la dunia inaendelea na Aziz Ki yuko mapumzikoni, yeye hajaitwa na timu yake ya taifa, kwa hiyo yupo hapa Tanzania na tuliweza kushuhudia baada tu ya Pacome Zouzoua mchezaji wa klabu ya Yanga kuumia, Azizi amefika hospitali kwa ajili ya kumuona Pacome na tukafahamu wazi kumbe Azizi yupo Tanzania, lakini hatujawahi kumuona na dada yetu Hamisa Mobetto. Ugomvi bado ni mkubwa sana. Sasa siku leo Maimartha Jesse amethibitisha wazi kwamba kikao kimeitishwa na nitaweza kukusikilizisha hapa kitu gani ambacho ameweza kuzungumza na mama Hamisa Mobetto. Alimtafuta kwenye simu kumpigia kumuuliza kikao kimeendaje endaje, imekuwaje, huo mgogoro tayari umeweza kuisha, umesuluhishwa au kuna namna gani vipi katika hii ndoa ya dada yetu Hamisa Mobetto. Ngoja tumsikilize Maimartha Jesse alafu tuweze kuendelea.
Jamani, nimempigia mama Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kusikia kwamba tangu Jumatano iliyopita mpaka juzi jana, zote alikuwa kwenye vikao vizito vya kumpatanisha Aziz Ki na Hamisa. Na unaambiwa hii ni baada ya Aziz Ki kununiana na Hamisa kwa takriban miezi 5. Wewe unaambiwa Hamisa na Aziz Ki walichofanyiwa kwenye hivyo vikao kwani madogo. Wamefunguliwa aya za Qur'an, vifungu vya Biblia, wakaambiwa wataleta shida gani ikitokea ndoa yao imekufa kabisa. Wakaelimishwa kwamba migogoro huwa ipo, ila ni vizuri wamalize tofauti zao. Wewe unaambiwa kwenye hicho kikao jinsi Hamisa anavyomwangalia mamake ni kama vile mama, we muache tu Azizi, we muache.
Tunaweza kusema mambo bado ni magumu kwa pande zote mbili. Hakuna hata mmoja ambaye anatamani hiyo ndoa iweze kuendelea kati ya Hamisa pamoja na Aziz Ki, lakini bado wana nafasi. Tuendelee kuwaombea jamani. Dada yetu aliolewa kwa shamra shamra sana, lakini pia ukiangalia ni mwanaume ambaye alimsitiri yeye kama single mama wa watoto wawili, akaamua kumheshimisha. Hebu Hamisa Mobetto amfikirie mume wake kwa asilimia nyingine, amfikirie kwa namna nyingine. Azizi anatamani sana kuzaa na Hamisa, sijui Hamisa anafikiria nini au anamuonyaje shemeji yetu jamani. Hamisa Mobetto, hebu msikilize shemeji alafu muweze kuweka sawa ndoa yenu, maisha mengine yaweze kuendelea. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.